E Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Wewe vipi?
Naomba nisaidie. Naomba nisaidie.
Kwani wewe umetokea wapi? Umefikaje fikaje huku porini wewe?
Nimetokea Tolenzo.
Tolenzo?
Eh.
Ndo wapi?
Ndo nchi yetu.
Tolenzo. Tolenzo. Hiyo nchi ipo bara gani?
Zealandia.
Zealandia? Ndo bara gani?
Aha, ipo kwenye ukanda Gondwana.
Gondwana?
Nisaidie basi. Bado na maswali mengi. Kwani wewe ni polisi?
Nitakuwa sikusaidii. Shida yako unahitaji msaada alafu una kamdomo.
Basi na nyamaza. Basi naomba nisaidie, mimi sina pa kwenda.
Hey, usinipigie kelele wewe katoto. Nina stress zangu kibao zimejaa kwenye kichwa. Nitakuacha hapa hapa msituni ulio na simba.
Sisi hatuogopi simba.
Eh?
Eh, kule nyumbani kwetu simba ni marafiki zetu.
Hakuna. Eh. Kwani wazazi wako wako wapi?
Hapa nyumbani Tolenzo.
Ashindwe. Eh. Sawa, sawa. Kwa hiyo unataka nikusaidie nini mimi?
Sikiliza nakwambia. Wewe naomba nihifadhi. Huku duniani mimi ni mgeni.
Nikuhifadhi wapi sasa? Mifukoni au? Wewe mwenyewe unaona mimi dunia imenishinda, nimetaka pale nijinyonge. Wewe unakuja unataka kuniambia sio nikuhifadhi, ni unataka hifadhi. Mimi nakuhifadhi wapi sasa?
Nipeleke nyumbani kwako.
Hey! Atasa! Atasa!
Njoo. Njoo, njoo sasa.
Eh?
Nini?
Nini? Nimekuchoka mwanaume, nimekuchoka sasa tena kuendelea kuishi na wewe mimi.
Hata mimi nimekuchoka mwanamke gani? Kwanza unalinga, huna uzuri wowote, fanya komo lile kama embe.
Aha, sasa nasema hivi, kuanzia leo mimi na wewe basi kila mtu afuate maisha yake.
Ehe, basi poa tu. Kwanza mwenyewe sitaki hata hayo maisha yenyewe. Wewe mwanamke tangu nikuoe una kigundu. Kazini nimefukuzwa kazi, madeni kila siku yanaongezeka, nikilala naota ndoto za ajabu ajabu, ndoto za kufa kufa kila siku. Sana kwambia hivi, naenda kujinyonga, nife ubaki peke yako katika hii dunia.
Nenda kajue babu, unachelewa. Tena ukifika huko kuzimu huko, kamsalimie marehemu babu yangu, mwambie nimemmisi sana.
Ah.
Sana yani.
Unafikiri masiara eh? Naenda kujinyonga kule nakwambia hivi, hautaniona tena milele na kuachia usia wetele, tabaki huzuni kwako na masela. Bye, mimi naondoka, naenda kujinyonga, utaona sasa hivi.
Nini bwana wewe una nani? Kufa kufa. Nani ambaye atabaki? Nimeua.
Ah. Hapana. Hapana, nyumbani kwangu siwezi kukupeleka. Tena usinichanganye.
Hey!
Nini?
Subiri kwanza. Sikia nyie duniani napenda sana dhahabu. Sasa naona huu mkebe ndani kuna dhahabu kubwa. Ukinisaidia mimi, ukinipatia hifadhi, hii dhahabu itakuwa mali yako.
Emu ifungue kwanza tuone kama kweli ni dhahabu hii.
Tadam! Kama hutaki basi, ngoja mimi niende.
Ah, uende wapi mtoto mzuri? Mtende nyumbani kwetu kwanza. Tuende nyumbani. Angalia, angalia usijikwae, angalia usijikwae. Ah, twende sasa. Hichi kitoto kimeenda wapi tena na mkebe wa dhahabu jamani? Sisi tulikubaliana na tunakubaliana kipa hifadhi kinaniachia mkoba wa dhahabu. Kimeenda wapi sasa jamani? Huku kuhangaishana huku jamani, wewe mtoto wewe jamani, sasa ndio nini mimi nimegairisha kujiua. Ah.
Hakuna. Ashindwe.
We.
Sasa tunashangaa nini? Wewe twende bwana.
Kaa kimya. Mke wangu ana matatizo sana. Akisikia nimerudi na katoto humu ndani ya kulaliki, akukaliki. Mimi nimeamua kukusaidia na kukupa hifadhi kimya kimya kwa sababu umeniahidi dhahabu. Tofauti na hapo isingewezekana kwa sababu mke wangu mimi ni noma, ana matatizo hatari.
Sawa. Sasa ungesema kama ni hivyo na wewe.
Sasa na wewe ungejiongeza wewe vipi?
Nachoka mjukuu wa madamu. Twende basi twende.
Ah, twende, twende.
Umerudi? Haya, nguo zako hizo hapo, maana ndio ulichokuwa umekisahau.
Nundu kama kababu. Sikiliza babu, nikwambie, kama mambo yenyewe ndo haya, mi siwezi kukaa hapa. Ngoja niondoke zangu mi nikatafute hifadhi sehemu nyingine.
Unaondokaje sasa? Na vipi kuhusiana na hizo dhahabu?
No, siwezi kukupatia kwa sababu hujanipa hifadhi.
Sikiliza mtoto mzuri, kuhusiana na hifadhi mimi sijakataa kukupa, na ndio maana hata kule nikagairisha kujiua ili nije nikupe hifadhi hapa nyumbani kwangu.
Kwa hiyo nataka kusemaje?
Twende bwana, usimwogope wala nini. Mimi nitakupa hifadhi na nitakulinda kwa wivu mkubwa sana.
Mimi hata simwogopi.
Kumbe tatizo ni nini sasa?
Mimi nakuonea wewe huruma.
Mwache hizo mambo bwana. Twende nikakupe hifadhi mwanangu. Twende nikakupe hifadhi mtoto mzuri. Karibu mgeni wangu, karibu mtoto mzuri. Lete sasa hicho kimkebe chako cha dhahabu nikakuhifadhie ndani. Mtoto mzuri eti.
Hapana, hata sijali.
Unajua mtoto mzuri, natamani nikuandalia hata soda, ila ndo hivyo umenikuta na matatizo matatizo, majanga, ila yote niliishia kununua kamba kwenda kujinyonga pale. Sababu ungenipaka dhahabu hapo nikauza kidogo nipate kahela, lakini nashindwa kuandalia hata soda.
Soda ndo nini?
Haujui soda?
Sijui.
Basi ngoja nikuoneshe soda. Soda ni kitu fulani hivi kitamu, watoto wenzio wanapenda. Hata nikikuonjesha nafikiri utapenda. Ngoja nikuoneshe soda, soda, soda. Yes, hizi hapa hizi. Hizi hapa soda.
Leta. Kwa hiyo hapa ndo soda.
Jesus! Jesus. God have mercy upon us.
Mbaya.
Aha, sasa utanitambua umerudi? Kumbe hauna mahali pa nyumba. Sasa nasema utanitambua.
Ha? Kwani katoto, umefanyaje fanyaje?
Nistopishe kwa dakika moja. Kwa hiyo ndani ya hiyo dakika moja fanya chochote unachotaka.
Sawa, sawa mtoto mzuri. Mimi ninachotaka unipatie hiyo dhahabu. Sihitaji kitu chochote kwa sasa. Hata huyu mwanamke mwenyewe mimi simtaki. Ikiwezekana mgandishe hivyo hivyo kama Ruthu yule alogandishwa kwa chumvi, jiwe la chumvi.
We vipi? Mbona unasahau bro? Usijisahau bwana.
Kujisaulisha nini?
Hiki nikwambia, hii dhahabu siwezi kukupa mpaka unipe hifadhi. Na hapa kwako naona kuna matatizo.
No, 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 no. Usiogope.
Hakuna matatizo yoyote atakayokukuta, hakuna matatizo yoyote kwenye hii nyumba. Kuwa na amani mtoto mzuri, okay?
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Zimebaki sekunde 20.
Ngoja basi, ngoja nidili na huyu chapchapu, nimbamize bamize, nilipize kisasi.
Kanielewa.
No, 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 no.
Hakuna. Ashindwe.
Makanda shilingi ngapi?
Maskini ameshachanganyikiwa.
Nani? Samaki?
Hakuna.
Hizi ngapi?
Hizo. 1, 2, 3, 4, 5, 14, 17, 12, 11, 30 na 2, 20 hizo.
Oho.
Ashindwe.
Nacheka, nacheka, nacheka mimi, nacheka.
Nachoka mimi nachoka.
Hello.
No, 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 no.
Niko wapi hapa?
Akili imekurudia sasa. Haya, hizi ngapi?
5.
Good. Talelo,
Talala, okala,
okalelo, kakrito,
otamo,
kokofanto,
elefanto,
Aujourd'hui.
Safi, bombadilo,
krokodilo.
mioni.
Basi usinichanganye na vijimbo vyako bwana.
Uchumi wako akili upo sawa. Sasa bado jaribia moja.
Lipi?
Subiri sasa. Nasikia harufu
Kali sana, harufu kali.
safi. Umevunjika pua ukapoteza uwezo wa kunusa. Mimi jaribu kukutibu. Kama unasikia harufu, basi ushapona. Nashangaa nini? Tiba ni tiba.
Vipi lakini mke wangu haja kuzingua?
Hapana, hajanizingua
Imekuwaje imekuwa mtakatifu ghafla?
kwa sababu yeye hanioni.
Hakuoni? Mbona mimi nakuona?
Basi wewe una bahati.
Hapana, wewe ndo una bahati. Maana mke wangu angekuona angekukata hicho kishingo chako. Kwa hiyo vipi sasa kuhusiana na hiyo dhahabu? Nipatie basi mtoto mzuri. Mimi hapa nakuahidi nitakupa hifadhi, nitakupa good care, nitakulinda kwa wivu mkubwa sana mpaka pale utakapoamua kuondoka wewe mwenyewe. Hebu ilete sasa. Mbona kifunguki sasa?
Nahisi funguo umeangusha. Kwa hiyo nenda maeneo yale yale uliponikuta awali, ukatafuta funguo. Fungua huu mkebe ili utoe dhahabu.
Sawa. Naenda sasa hivi. Kuwa makini na huyu mwanamke, sawa?
Usijali, kama nilivyokuambia, huyu hawezi kuniona.
Hakuna. Ashindwe.
Utakufa, you will die. Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
God have mercy upon us.
Run.
Can it happen?
Now that is a miracle.
Katonda wange.
Vipi, nini kinaendelea? Mbona mmejazana humu ndani?
Mjezani na nani?
Naona mko wengi, mko wengi wengi, huyu kwenye friji, huyu kwenye sijui nini, huyu kwenye nini, kwenye nini, mpo kibao. Mwingine anarokoa sukari pale namuona.
Hapana, huyu ni mimi. Mwenye dawa ili niweze kufanya kazi zote. Tena nilifanya kwa mara moja.
Hakuna.
Okay. Inaonekana ni mvivu sana. Muda hata yupo ndani tu amejilaza. Anacheza simu.
Ashindwe.
Sawa. Sasa mimi nimeenda kule msituni kutafuta funguo kama uliponielekeza pale. Nimeenda nimetafuta, nimekosa. Hakuna cha funguo zaidi ya kukimbizwa kimbizwa tu na mafisi.
Hujatafuta vizuri. Nenda katafute tena. Mtafutaji achoki. Shauri yako.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Nashangaa nini, nenda fasta.
Run.
Sikilizeni vijana. Kwa staili mnayotafuta pesa, nawaambia ukweli kabisa, mtachelewa sana kufanikiwa. Zaidi zaidi mtaishia kupata pesa ya kula tu.
Unataka kusema nini?
Mimi kuna mchongo nataka niwape. Mchongo wa pesa ndefu sana.
Mchongo gani?
Nataka mimi na nyie tuende kwenye msitu wa Pande. Tukifika kule kuna funguo nataka tusaidiane kuzitafuta. Tukizipata tu basi umaskini nyie kwenu utakuwa hadithi. Bye bye.
Mimi nikajua mchongo wa maana. Achana naye, wewe anazingua mzee. Alafu msitu wenyewe kuna nyoka kibao yani.
Sikiliza. Nitapatia milioni 10 kila mmoja kama mtakubali kunisindikiza.
Una uhakika?
100%.
Oya Dante, tuondoke mzee. Wewe chukua chepe hapo, mimi naondoka na gongo. Twende.
Haina noma.
Sikilizeni guys, eneo la tukio ndio hili. Kwa hiyo funguo tutaanza kutafuta kuanzia eneo lote ili kote kule hapa hadi hivi kote tunazunguka, maana zipo katika eneo hili hili. Sawa Kwa hiyo kila mmoja atafute funguo kwa namna yake, atakayezipata funguo ananiletea mimi.
sawa.
Sawa Tupigeni kazi.
sawa.
Msiogope, msiogope. Huo ni mungurumo wa radi. Vijana shupavu kama nyinyi mnaogopa radi? Fanyeni kazi, fanyeni kazi, acheni uoga. Vitu vidogo kama hivyo vinawashtua. Je, vitu vikubwa nyinyi mtaweza kuhimili nyinyi? Piga kazi, hamtakia.
Can it happen? Now that is a miracle.
Blaza. Blaza.
Hakuna.
Nyie. Tafuteni maeneo ya kule, nendeni mkatafute maeneo ya kule, acheni uoga. Nenda, nenda, nenda.
Twende mjomba, tutakosa hela.
Can it happen? Now that is
Wewe kibonge, tangulia haraka.
Hakuna. Bana, acha mizaa yako bana.
Mizaa gani mzee?
Yeye unaleta michezo ya kitoto ya kuchapana chapana hapa.
Ebo.
Can it happen?
Tuondoke ndugu yangu. Huu msitu una maajabu kibao. Hizi tamaa zitatokea puani. Tuondoke.
No, no. Can it happen?
That is a miracle.
Man. Man.
Nimemkamata mwani huyu anacheza makombolelo huyu. Wewe nini? Niambie ndugu yangu Nala yuko wapi?
Aujourd'hui aussi.
Sasa wewe utakuwa mfano kwa binadamu wote. Niambie mdogo wangu yuko wapi?
Afwe dogo, usinizoee tena, usinizingue, nitakubutua.
Eh?
Msaada jamani, msaada! Nisaidieni! Ui! Ui! Msaada jamani, nisaidieni! Msaada jamani, nauawa.
Oya, umemsikia jamaa anavyopiga makelele huko? Twende tukamsaidia, anahitaji msaada huko.
Awe, mimi kule sirudi.
Oya, tusipomsaidia jamaa huko, anauawa huko. Twende tukamsaidie bro.
Kwa nataka na mimi nirudi nikauawe, si ndio?
Oya, chama zako bana, twende tukamsaidie mwenzetu huko.
Nasema hivi, mimi sirudi. Kwanza msitu wenyewe si umeona? Una maji mingi, maajabu kibao.
Msaada jamani, nauawa huku jamani. Nauawa mimi, nisaidieni jamani. Naomba mnisaidie.
Hem, twende. Ule vipi?
Ehe, tena afadhali nimewaona. Sikilizeni. Mimi funguo tuliokuwa tunatafuta nimeshazipata, ziko hapa. Sasa nyie kazi iliyobaki kwenu, mmekiona kile kitoto kile kinachojifanya kinunda pale. Ehe, nendeni mkakamate kile kitoto, mkitandike, mkichape barabara kiwake, kwa sababu kinaonekana huku kilipotoka hakina adabu. Sasa nataka nyie mkakifundishe adabu, mwafundishe kwamba huku duniani kuna watu wakubwa.
Sasa tunakipigaje kale katoto jamani?
Mnakipigaje? Unauliza mnakipigaje? Nyie mko wawili afu unauliza mnakipigaje? Mkifika pale mnakikamata, mnakifinyanga finyanga kama tonge la ugali. Wewe unashika huku, wewe anashika fimbo, alafu wa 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 and wa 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 and wa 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 wa.
Lakini kinaonekana kama sio kitoto cha kawaida ujue.
Wewe cha kawaida tu kile. Kwanza mkiona kilivyokonda kama moja. Alafu nyinyi midume miwili mnashindwa kudhibiti. Mnaenda mnakidhibiti kirahisi kabisa. Kina chochote kile. Mimi mwenyewe peke yangu nakiweza, nyinyi mnashindwaje?
Zetu.
Kasongo wewe, Kasongo wewe.
Alafu wewe nini wewe mwenzio anakuambia nenda nendeni. Wewe jamaa una mwili mkubwa ila unaonekana muoga. Sasa kama mtaki kumdhibiti yule mtoto mimi siwapi chochote.
Basi twende, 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 twende.
Nendeni. Sasa je, Midume miwili kama nyie mishababi, mnataka kuogopa kitoto kidogo ambacho hakina hata nyama. Fika pale, kamata, wa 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 wa. Tandike. Na bahati leo sijaamka vizuri. Kiko wapi?
Unamuuliza nani?
Unajua bigi wewe unazingua wewe. Kile kitoto si kilikuwa karibu yako, umeshindaje kukikamata sasa?
Iko hapo nyuma yako, kikamate mwenyewe.
Oya. Acha utani, ujue mimi niko serious.
Masiara gani baba? Iko hapo nyuma yako, kikamate mwenyewe baba. Kamata mwenyewe.
I need to happen.
Kasongo yeye. Kasongo mbona wewe songa libala oh yeye.
Hey man.
Hey man. Mama yangu, game over.
We, vipi? Ulifanikiwa kukikamata kile kitoto?
Nilimpata, subiri nikuoneshe.
Hey man.
Naomba msinifuate. Pambaneni mumdhibiti huyo mtoto.
Nyie vijana mmenifuata hadi huku.
Sisi tunataka hela zetu. Haiwezekani tufanyishe kazi bure.
Kazi gani? Kazi gani vijana shupavu kama nyie mnakuwa waongo waongo? Mnajua mtaenda kuchomwa na moto wa gesi mbinguni. Acheni uongo. Mmefanya kazi ipi? Mimi funguo ndo nimezitafuta mwenyewe kwa mikono yangu. Alafu mnasema mmefanya kazi. Mmefanya kazi gani?
We baba. Kwa hiyo vile viboko kwako umeona sio kazi, si ndio?
Sawa, sawa, sikiliza nikwambie. Kama vipi nyinyi nendeni pale ofisini kwenu, mimi nitakuja na hela niwape pale pale nilipowakuta mwanzo.
Hakuna, ushindwe. Tunataka pesa zetu mzee.
Sawa. Basi kama vipi, nisubirieni hapa hapa, mimi nenda ndani nitawaletea pesa. Alafu mkae kimya.
Sisi hatutaki. Tunakufuata huko huko.
Nimekwambia kaeni hapa mkae kimya. Wewe mbona usikii wewe?
Sisi hatukuachi mzee, tunataka hela zetu.
Wewe Wewe bakini hapa.
nataka tukimbie.
Kielele hicho kitawaponza hicho. Ha?
Mama yangu, game over.
Kasongo yeye. Mobali nanga. Kasongo mbona wewe? Songa libala. Oh yeye.
Umerudi?
Wewe vipi?
Vipi kuhusu nini? Umepata funguo au?
Ndio ninazo hizi hapa. Mtume. Mungu nimepoteza au? Au atakuwa nazo wale.
Da, dazo na yumba. Nile kaseti wenzio.
Kwa hiyo mkajifanya wajanja, mkanibia funguo zangu, si ndio? Mkafikiri kwamba mimi sitagundua eti?
Unasema?
Unasema? Yaani mkijikuta tu mjini, mimi ndo Mission Town, nimezaliwa kiko Magumbashi, nimekulia Toroli, nikakulia pale Manzese darajani. Sasa wewe unajifanya kigurudumu nini wewe? Acha mimi nikusachi. Maana kwa unakaa ndo mwizi.
Jesus hapo na.
God have mercy upon us.
Vipi kwani kuna mvua au? Sasa mbona jua linawaka au simba anazaa? Nini?
Maajabu. Maajabu.
Na badilisha hizi nguo twende nyumbani.
Twende.
Hapa uondoki mpaka unisaidie kupata hizo funguo. Nazitaka hizo dhahabu.
Na tena tunachelewa.
Tulikubaliana nikikupatia hifadhi unanipatia dhahabu.
Lakini silikupa bro.
Funguo, nataka funguo mimi sizioni.
Sasa kosa ni la kwake au la kwako? Hebu mwache tuondoke, chombo kitatuacha tena.
Mnakwenda wapi? Nyie sikilizeni watoto wazuri. Nipatieni hiyo dhahabu, alafu mimi nitawapeleka huko mnapokwenda hata na bodaboda.
Sisi tunakoenda hatupande bodaboda bro.
Mnapanda nini, baskeli au?
Sisi tuna chombo maalum ambacho kinakuja mara mbili tu hapa duniani kwenu, mwezi wa 6 na mwezi wa 12.
Kwa nini kije kwenye miezi hiyo?
Kwa sababu ni kipindi cha likizo, tukifungaga shule tunakujaga huku duniani kwenu kuja kutembea. Sasa shule zinafunguliwa, inatakiwa turudi kwenye dunia yetu ili tufocus na masomo.
Sikilizeni watoto, msiniletee usanii hapa. Mimi mwenyewe ni msanii. Nasemaje? Aondoki mtu hapa bila kunipatia hiyo dhahabu.
Kweli tumsaidie kupata dhahabu kwa sababu ilimwahidi na ahadi ni deni. Sawa, ngoja tuangalie ilipo ili ufuate. Naila, nishaona mahali ilipo. Nenda haraka haraka ukaichukue, hatuna muda wa kupoteza tena. Sawa, ngoja niende. Naila, ipo kwenye shimo, hauwezi kuipata hivi hivi. Aha, ngoja niende.
Kwa hiyo kwenye hiyo nchi na nyinyi mnasoma?
Ndio, kwa sababu elimu ni ufunguo wa maisha.
Sawa, na wewe imekuwaje ametoka toka hivi kaacha mwili wake hapa, ametoka mwili mwingine umeondoka, mwingine umebaki hapa. Hiyo ni elimu au ni nini? Ni mauzauza na uchawi huko mlipotoka?
Ah, sawa, acha nikufundishe maisha.
Hakuna.
Mambo yanaenda hivi na vile.
Ashindwe.
God have mercy upon us.
Sasa nimekukamata. Leo ndio utaniambia kwamba mlenda ni mboga au ni kisukumia tonge, pumbavu.
Niache!
Wewe unajikuta mchawi, mimi ndo mkuu wa wachawi sasa. Woza, woza.
Hakuna kukiacha hapo, kametusumbua sana. Ngoja mimi nitafute fimbo. Au nikakuluga ile ligongo. Oho. Msala huu hapo.
Mwenzenu naaga dunia. Kwaherini, kwaherini, kwaherini. Dada Kibongo kaniona tena, kwaherini.
God have mercy upon us.
Kasongo yeye mobali na nga Kasongo mbona wewe songa libala oh yeye.
Naye tuondoke.
Vipi kuhusu dhahabu?
Hatuna muda tena. Ule muda ambao nitakuwa niutumie kutafuta funguo ndio nimeitumia kupambana. Hatuwezi kusubiri tena. Chombo chetu kimekuja, kwa hiyo kitatuacha. Kwa hiyo hatutaachia dhahabu, bali tutaachia funzo. Nyie wanadamu, nyie ni watu wenye tamaa sana na mnapenda shortcut ya maisha. Yote yaliyotokea hapa ni kwa sababu ya tamaa zenu, na hapo ndo tunaona faida ya elimu. Somesheni watoto zenu ili wasiwe kama nyie, na watoto wenu pia waikamate sana elimu, wasiiache ikaenda zake, ili wapate maarifa baadaye. Elimu ni ufunguo wa maisha. Kweli tuondoke, chombo kimeshafika. Kwa elimu tunarudi zetu masomoni, tutakuja kuwatembelea likizo ijayo.
We Kibonge! Kifutu! Wakaenda wapi na hichi kitambi?
Niko huku. Nisaidie, niko huku.
La haula.
Niko huku. Nisaidie, niko huku.
We Kifutu, umefikaje humu ndani na hicho kitambi?
Kiko wapi nipambane nacho? Kiko wapi?
Wacha mikwala blaza. Utaweza kupambana na hicho kitambi kikubwa?
Haiwezekani katoto kadogo kanishinde. Lazima nikiadabishe. Kiko wapi?
Eti eh? Ah, una nguvu sana Rambo. Haya, hiko hapo nyuma. Ona sasa, mtu mwenyewe muoga kama nguruwe za Zanzibar. Sasa, hebu tuondoke kwanza nyumbani. Hicho kitambi chako kitakuja kipasuke bure.
Na kweli. Maana kilichonikuta tamaa yote ya hela imeniisha. Tuondoke baba, tuondoke, nimekoma.
Ndugu yangu, ndio tuondoke sasa, tuje tukafanye kazi kwa bidii. Tuache kupenda mteremko.
No, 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 no. Naomba unisamehe mke wangu. Najua yote ni kwa sababu nilikosea na sikuwahi kukiri kosa langu. Ila kwa sasa nimelitambua hilo. Naomba unisamehe sana.
Nimekusamehe.
Asante. Shukrani mke wangu.
Mimi sina shida na wewe. Nilikuwa nasubiri tu uombe msamaha.
Nimelitambua hilo mke wangu.
Unaonekana kubadilika sana. Nini kimetokea?
Kuna mtu alinielekeza kwamba katika maisha kuna vitu vya kuvizingatia ili uishi na kila mtu kwa amani.
Vitu gani hivyo?
Aliniambia kwamba kukiri makosa pale unapokosea, kwa maana kusema samahani, lakini pia kusema asante ama shukrani.
Ni nani amekufundisha mambo makubwa namna hiyo?
Huwezi amini mke wangu, ni katoto kadogo tu ndo kameongea maneno makubwa namna hiyo.
Kako wapi nikashukuru kwa kuleta amani kwenye ndoa yangu?
Kalikuwepo hapa, kwa bahati mbaya ulikuwa ukaoni. Maybe kwenye likizo ijayo kakija utakaona kama katakuja. Lakini
natamani sana hiyo likizo nyingine ifike haraka haraka ili niweze kukaona.
Trip hivi imekuja vitoto viwili. Hebu ngoja tusubiri hiyo likizo ijayo tuone vitakuja vingapi.
Basi sawa mume wangu. Kwa sasa hivi nyumbani kwetu kuna amani. Hatuhitaji tena kuwa na silaha ndani.
Silaha zote hizo?
Hizi silaha zote niliziweka kwa ajili ya kupiga nazo wewe.
Basi huko tuna amani, ni vya kutupa tu mke wangu, tusikae na mavitu ndani bana.
Mikasa na maisha ya mapenzi, visa na vituko vingi vingi. KP na Zebuu, KP na Zebuu, KP na Zebuu.
KP, KP, Zebu,
KP, KP, Zebu.
Kpwaaquino na Zebuu. Bolingo na bino euti mosika.
Kpwaaquino na Zebuu. Bolingo na bino euti mosika. Bato ya mokili balingi bino ndenge boza bosangani. Bango balingi te ndenge bosangani, bango balingi te ndenge boza na bomoko. Kasi Nzambe oyo asangini, moto moko akokabola te. Oyo Nzambe asangani, moto moko akokabola.